Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Ya ujenzi wa ofisi mpya za CCM tawi la Makumbusho. Ndugu mgeni rasmi, kamati ya siasa ya tawi la Makumbusho tunatambua mchango mkubwa wa waasisi wa tawi hili tangu lilipoanzishwa. Lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi la Makumbusho walifikia makubaliano ya ukarabati mkubwa wa ofisi hizi za kisasa. Hii ni kutokana na kuwa na ofisi chakafu iliyodumu kwa miaka mingi. Lakini sababu ya pili ya kuendea jambo hili, tulipokea maagizo kutoka CCM wilaya ya Kinondoni ya kututaka kufanya ukarabati wa ofisi za CCM na miradi yake. Tarehe 5 mwezi wa 8 2023 kamati ya siasa ilikaa na kuanza mkakati huu ambapo ulikuja na kauli mbiu ya tujenge tawi letu. Lengo lake ilikuwa kauli mbiu hii ni kuhusisha kila mwanachama, kila mdau kushiriki kujenga ofisi hizi za CCM. Tarehe 15 mwezi wa 8 tulianza utaratibu wa kukusanya vifaa vya ujenzi kwa wadau mbalimbali, ambapo zoezi hili lilienda kwa muda wa miezi miwili. Ilipofika tarehe 25 mwezi wa 10 2023 tulianza uvunjaji na kuanza kujenga upya hatua kwa hatua.
Tanza TV, popote tunakufikia.
Kwa miezi 9 kukamilisha ofisi hizi. Gharama ambazo zimetumika kwenye ujenzi, tulipata fedha kutoka katika Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni kutokana na mapato ambayo tunakusanya kwenye miradi yetu. Wilaya ya Kinondoni waliweza kutuidhinishia shilingi milioni 10 na shilingi 43,000. Lakini tulipata vifaa kutoka kwa wadau wa CCM penye thamani ya shilingi milioni 13,632,000 ambayo imesababisha ujenzi huu kugharimu shilingi milioni 23,675,000. Changamoto tulizipata hasa za dharura za kifedha kwenye tofauti na matarajio, lakini dharura hii mara zote ilimalizwa na Muharami Chuma, mjumbe wa kamati ya siasa Kinondoni ambaye ni mwanachama wa tawi hili. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya tawi na wanachama wote, tunatoa shukrani zetu kwanza kwa mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Kupitia watendaji wake tumeweza kupata fedha kutoka CCM za ukarabati wa
Tanza TV, popote tunakufikia.
Tawi lake ni lazima atafute njia ya kuangalia hapa kwanza kabla hajafanya yeye. Hivyo mmeset standard, mmetengeneza viwango.
Tawi la Makumbusho tauni kabisa, wana Makumbusho wamefurahi sana kwa ujio wako, lakini kubwa zaidi umetufungulia ofisi yetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumefurahi tulipoleta ombi hili kwako na ukakubali, kimsingi tumefurahi sana. Mimi niwashukuru sana wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kazi hii kubwa ya ukarabati wa ofisi yetu ya chama. Ni jambo jema sana, lazima tuwashukuru wale wote walioshiriki. Kwa maana hiyo, ndugu rasmi, mimi nina bosi wangu hapa na mwenyekiti wangu wa chama wa mkoa Comrade Mtemvu. Nisingependa kuwa msemaji mkubwa, anapokuwa yeye mimi ni mdogo wake. Ni mwenyekiti wa mkoa, jukumu sasa lako kumkaribisha mgeni wetu rasmi apate kuzungumza machache na wana Makumbusho ambao kwa wingi wamejitokeza na wana hamu ya kumsikiliza.
Mheshimiwa mwenezi wa taifa, karibu sana Makumbusho, karibu sana sana mpenzi wetu. Tulipochaguliwa, agenda yetu kubwa, na wakati ule ulikuweko, ila ulikwenda kusimamia uchaguzi Mtwara, agenda yetu ilikuwa nidhamu kwenye chama, vikao na kuimarisha ofisi za chama. Hivi Mungu akipenda, miezi miwili ijayo tutakupangia ratiba ya kufungua tu ofisi za chama, yaani Dar es Salaam sasa kila sehemu. Pale ofisini nilikuwa napata shida michango, hawa mifuko 50, hawa shilingi 500,000, hawa 600,000, lakini Mbweni Wakajenga ofisi ambayo inafanana na mkoa na wilaya. Nikawaomba wenye viti wote 102 na viongozi wengine twende kwenye uzinduzi wa Mbweni. Mbweni wakatuambia walijenga ofisi kwa wanachama kuchangisha 20,000 20,000. Walikuwa na uwezo kama hapa wakatoa zaidi. Kwa hiyo tumejenga ofisi nyingi, tuna uhakika tukimaliza miaka mitano yetu Dar es Salaam yote itakuwa ya kijani kama vile tulivyokuwa na program ya kupandisha bendera Dar es Salaam nzima, nyumba za wajumbe wa mashina, lakini tumesema hata viongozi kupeperusha bendera sio dhambi. CCM oye!
Tawi la Makumbusho linazidi makao makuu ya Chadema, linazidi makao makuu ya chama chochote cha siasa. Mmekiheshimisha chama. Nimeangalia jengo la zamani, nikaangalia na jengo jipya, hakika mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana wote mlioguswa, mmepewa vyeti. Vyeti hivyo havilingani na thamani ya muda na mchango mliotoa, lakini ni ishara ya shukurani kwenu. Mwarami umetajwa sana.
Tanza TV, popote tunakufikia.
Mna mapenzi na chama cha
Mapinduzi. Inatoka moyoni.
Yupo aliyetoa wazo, ule ni mchango. Yupo aliyekaa hapa kusogeza mchanga, tofali ni mchango. Aliyebarikiwa kwa mchango wa fedha, wote mmefanya kazi kubwa. Viongozi wa tawi hili nimewaangalia walivyojipanga, ni vijana na wanapeleka message. Ndio maana hii ramani hii ya kisasa haikuja tu hivi, ni vijana. Hongereni sana.
Tanza TV, popote tunakufikia.
Kiti, kuna siku itabidi tuje tuzindue tu ofisi za matawi. Kwa hiyo bado tunao safari ndefu. Kuwa na ofisi ni jambo moja, lakini kikubwa ni lengo letu la Chama cha Mapinduzi kushika dola. Leo kwa ofisi nzuri tutawaaminisha watu tunachomaanisha. Mtuchague. Kuna watu wana ofisi zao nyumbani hawana address na wao wanatafuta dola. Lakini CCM inajidhihirisha. Tunaposema tunataka mtusaidie, tushirikiane kushinda, pia tunathibitisha ni chama imara. Wana CCM wakija hapa wanaona kweli wako katika eneo salama. Mtu yeyote unayemshawishi anaona kweli nimeletwa katika chama imara. Kwa hiyo niwaombe, tumepata ofisi nzuri, mmeweka mgao mzuri, nimeonyeshwa jumuiya ya wazazi, akina mama na vijana, na nimeonyeshwa na ofisi ya chama. Mmejipanga vizuri sana, mmejipanga vizuri. Mimi najua kwa sababu nimekuja kuona ofisi hii nzuri, kwa kweli mimi nitawaletea kompyuta. Nitawaletea kompyuta na printer ili mambo yetu hayo. Tumepata kura ngapi, mnaingiza tu mtaa fulani hivi hivi, mambo safi. Kwa hiyo hata yale zile barua sasa kuwapelekea mabalozi wa mashina mnachapa hapa hapa vizuri. Nimefurahi, sijawahi kuahidi kwingine, nimeguswa. Mmenitia moyo, mmenihamasisha, nimeona aibu kwamba na mimi nawaletea kompyuta na printer. Sasa wino ukiisha nenda kwa Mtemvu, ukiisha nenda kwa Gaddafi, Muone mbunge na wadau wengine wote, ili ofisi yetu iwe safi kabisa. Najua mheshimiwa mbunge na yeye amesema mtamuona, mtakaa naye, iwe furniture iwe kitu gani, muone namna mnavyosaidia ofisi ikamilike na iwe katika hadhi nzuri.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV popote tu.
Pale leo tutakapofanya mkutano pale alipokuwa mzee Mwinjuma na ofisi ya tano, na kumbukumbu yake ya nyumba mpaka leo ipo. Siasa ya Tanzania inazungumzika ndani ya Makumbusho. Huwezi kusema siasa ya Tanzania bila ya kuitaja kata ya Makumbusho. Tunakushukuru sana kufika kwako, karibu tena na tena, ukiwa kaka yetu ndani ya siasa na ukiwa kaka yetu ndani ya serikali, na leo kaka yetu kwenye uongozi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Makumbusho, piga kelele! Hajasikia, hajasikia, piga